Daktari tukabishana nao pale, nikamwambia baba tena, baba akasema kataa, yani hakuna operation ninayoiona mbele yako. Kweli ndani ya wiki ya kwanza wananisafisha, wiki ya pili wanaambia wewe Mary, mbona kama kidonda kinarudi kinajaa, kina nyama zinajaa. Nikaambia hivi tena zijae, yani zijae zaidi ya hapa. Naamini hakuna linaloshindikana kwa Mungu.
Imani
Ehe, yameshindikana kwenu, lakini kwa Mungu aliyeniumba najua hakuna kinachoshindikana kwake.
kwa Mungu yako wapi? Makofi jamani, jamani.
Wiki ya 4 mwezi nyama imejaa, yani palipokuwa na shimo, yani pote imejaa, pamekuwa pekundu.
Nyama ikaanza kujaa.
Sasa kasheshe ngozi
Hebu weka huu mguu hapa juu niuone vizuri mimi. Najua na mimi ni Tomaso. Mnaona eh? Palikuwa pana shimo
kuanzia huku hivi.
na madaktari wanataka wamtoe nyama kwenye wambandike. Kweli jamani, hata mchumba wake pengine angegairi uchumba. Wewe si ni mchumba huo? Sema mimi nimekuoa una yamekamilika. Inakuwaje? Shetani anataka kuharibu uchumba hivi hivi. Unawaambia nini sasa? Wako wengine pale wamekaa kule wanataka kuponywa. Yaani dakika hizi wanasubiri uponyaji. Unawaambia nini? Kwa sababu tumejifunza imani leo. Hii ndio imani ya kishindo. Mwambie jirani yako imani ya kishindo. Sio wewe unataka uombe hapo hapo, upone hapo hapo, utembee hapo hapo. Unatakiwa na imani. Unawaambia nini?
Mimi nawaambia kwamba tuwe na imani, tuwe na roho ya kumwamini Mungu, tuwe na roho ya kumwamini mtumishi wa Mungu. Kama alivyosema, sio kwamba kuombewa mpaka uwekewe mikono. Unaweza ukatamkiwa tu neno kwamba kuwa na imani na unakuwa mzima. Mimi naamini ukiwa na imani na kweli unakuwa mzima. Tuepukane na roho za ukoma.
Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haya, hebu mchumba sasa, hebu sogea hapa. Mume mtarajiwa, na tumeshatangaza matangazo ya ndoa hapa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yaani mimi na furaha, ndio maana nikawa nimekaa kwenye kiti pale nikajikuta roho inaniambia inuka. Nenda na wewe kaongee, ni msupport mwenzangu kutokana na kweli ili pigo tulilopata nadhani ni shetani alikuwa anajaribu. Lakini namshukuru Mungu na baba nabii hapa kwa kuweza kutusaidia. Naamini bila maombi huu mguu ulikuwa unanitesa sana.
Kwa nini ulikuwa unakutesa?
Yaani nimegharamia baba pesa nyingi sana.
Shilingi ngapi?
Baba ni hela nyingi. Kwa sababu hata zile receipt kama
Zitamke saizi hapa, zikisie ni shilingi ngapi?
baba, yani siwezi kukisia kwa sababu ni hela imeenda nyingi sana.
Hebu mama ndo watu wa matumizi. Mama, hebu kisia kisia kidogo. Mimi nataka niwape hizi hela.
Kwa makisio yangu mimi ni 1,300,000.
Haya, simameni pale. Shikaneni mikono. Shika mikono. Kuna maji hapa. Haya, mimi narudisha hela. Milioni ngapi? Watakuja kushuhudia hapa hapa. Nasema watakuja kushuhudia hapa. Nilikwambia ukija kushuhudia na kuombea, sasa hivi ndo nataka kwenda kuchukua karatasi ulete ushuhuda. Watakuja kushuhudia hapa. Tena sasa inakuwa milioni 3. Kwa sababu itafidia na ile iliyopotea. Mtaipata pataje hiyo pesa? Mtaziona njia za Mungu jinsi hiyo pesa itakavyokuja. Amen. Mashemasi mmejipanga vizuri. Naomba hayo maji. Nitakaporusha haya maji katika mikono yenu, haya maji yanaitwa anointing water, maji ya upako. Maana yake ninaleta upako wa hela. Sawa? Kama jinsi maji yalivyotamkwa kwenye Biblia na Yesu akajitambulisha, mimi ndimi maji ya uzima, mtu hataona kiu kamwe. Maana yake ni kwamba ile kiu aliyosababisha shetani ya kupoteza fedha inakwenda katika, na fedha zinakuja, na mtafungua miradi mikubwa, mtakuwa na biashara kubwa. Na Ndoa itafungwa hapa hapa. Piga kigelegele mtu mmoja. Afunga macho. 1, 2, 3. Ndio, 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 ndio. Nazivuta pesa. Zije, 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 zije. Come on. Come on. Come on. Kwa jina la Yesu Kristo naachilia upepo wa fedha ukapite sasa kisulisuli cha fedha. Kisulisuli cha fedha. 1, 2, 3. In Jesus name. Yesu makofi na vigelegele. Fungu la 10, sawa? Nendeni kwa amani ya Kristo. Yesu makofi na vigelegele.